Na stori kubwa bana ambayo imetufanya tumtafute huyu jamaa ni kuhusiana na ile tattoo ambayo Kajala aliweza kuchora akiwa na mahusiano na Harmonize. Ni moja kati ya tattoo ambayo ilitrend sana baada ya Kajala kuweza kuchora, lakini pia nikukumbushe tu kwamba mahusiano yao baada ya kuvunjika, wa kwanza kabisa kuweza kuifuta tattoo alikuwa ni Harmonize na akabadilisha pale, tuliona unyama ambao aliweza kufanya. Sasa Kajala akawa amewaachia mashabiki wengi sana maswali, ni kwa nini mpaka saa ile tattoo anayo na vitu kama hivyo. Lakini leo kupitia kurasa mbalimbali na peji mbalimbali za Instagram tumeona kafuta ile tattoo, sio kafuta, kaongeza vitu fulani. Na niko hapa na mshikaji ambaye ameweza kuichora ambaye anafahamika kama Lion Tattoo, the Lion King Tattoo, au sio? Tutapiga naye story sana. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Mzee wa kazi, kwema?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Blessing nyingi sana.
Nimekuona bwana.
Nashukuru.
Nataka kufahamu kwanza simu ya nani ambayo iliweza kukucheki ili kwenda kufanya ule unyama ambao umefanya kwa Kajala?
Simu iliyo nicheki ni simu ya mwanae Kajala, Paula.
Paula ndo alikutafuta.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni simu ya kushtukiza au kulikuwa kuna mipango kabla?
Ni simu ya kustukiza. Hatukuwa na mipango kabla, ni simu ya kustukiza tu ile. Mambo vipi, poa poa. Bwana nina kazi fresh kama mteja mwingine. Ilikuwa hivyo.
Au kujiuliza maswali kwa nini Paula amekucheki na sio Kajala?
Niliuliza leo baada ya kukutana naye, aliniambia the thing kwamba anataka kumfanyia mamake surprise. Yeah.
Na labda sababu ni kwa nini labda unahisi Paula ndo amekuwa kipaumbele yeye kuweza kukucheki ili kwenda kuifuta ile tattoo?
Kwa mimi binafsi yangu, mtazamo wangu, nilihisi Paula ndo mtu pekee ambaye ile H ilikuwa inamuuma kuliko watu wengine. Huo ni mtazamo wangu mimi, sijui kwa wengine, na according yeye alivyonicheki hadi ka negotiate na mimi, kafanya kunilipa mimi, kwa nilihisi kitu kama iko ndani yake. Yeah.
Imekuchukua muda gani kuweza kubadilisha kile ambacho kilikuwepo pale?
Nilisali moja kama na nusu hivi, masaa mawili. Yeah.
Na nataka nifahamu kidogo gharama. Achana kwanza na gharama za leo, lakini nataka nifahamu gharama zako haswa ambavyo huwa unafanya kwenye kazi zako.
Gharama za tattoo zinategemea na nini unataka kuchora tattoo. Kila tattoo iko na bei yake. Yeah.
Na ufutaji wa tattoo ya leo ni kufuta au kulikuwa kuna kuongeza vitu?
Ni cover up tattoo. Yani cover up tattoo, unakuwa na tattoo, unaicover tattoo juu ya tattoo. Hiyo ndio tunaita cover up tattoo. Kwa alichokifanya Kajala hajafuta tattoo, amefanya cover up tattoo, ameicover ile tattoo. Kubadilika from H to rose flower. Yeah.
Na hiyo rose flower ni wewe mwenyewe ndio umebuni au walikwambia wenyewe?
Tulikuwa tuna share ideas mimi na Paula before. Bwana, hii unaonaje? Hii tuna relate je, kikaa hivi hivi hivi. Mwisho wa siku tukapata kitu kimoja best, na Paula na Kajala akasema yeah, this is my favorite, this I like it. Kwa hiyo ikawa kama hivyo.
Unaweza ukatuambia gharama ambazo zimekosti, umewambia shilingi ngapi?
Gharama alizozitumia kuichora ile tattoo, kubadilisha.
Kubadilisha sasa leo.
Sikumfanyia tattoo moja, tume include sababu Kajala hajachora tu tattoo moja. Amechora na tattoo nyingine tena ambao hata haikupostiwa, hata haikwenda popote, imeishia tu kwamba kazi yangu. Mtamuona tu kwenye appearance zake. Sasa unajua mama matukio lazima itaonekana tu, na ikionekana mjue basi the lion I made it. Yeah.
Shilingi ngapi? Usinikwepe huko.
Actual price ambao wamenilipa, amenilipa, so amenilipa Paula imecost kama milioni hivi na vichenchi chenchi hivi ambavyo vile vikosti ambavyo vya mobile vya kutoka hapa kwenda hapa, tumekutana hapa, mwisho siku ikawa hivyo. Yeah, na vichenchi chenchi tu kama vilaki laki tu.
Umewafuata kwao kabisa.
Yeah, sababu nafanya mobile, nafanya sometimes home service. Yeah.
Nataka nifahamu pia changamoto ambazo huwa unakutana nazo, lakini pia kabla ya changamoto nilikuwa natamani kufahamu mastaa ambao umefanya nao angalau kazi, kwa sababu hii imekuwa kubwa sana baada ya kuiboresha hiyo tattoo ya Kajala.
I say kwenye swala la mastaa ambao nimefanya nao kazi, nahisi ni wengi sana, ila pengine mimi sio mtu wa media sana au sio mtu wa kusimama kama hivi, ila hii ya Kajala ndio imenifanya nimeenda sana kwenye media, ila mastaa ambao nimefanya nao kazi ni wengi, ni wengi, hata nikiwa list hapa.
Naweza nikachukua muda wote mwanangu. Ni wengi, ni wengi wengi of course. Nashukuru, shukuru Mungu.
Mimi nataka nikupe kaswali ka fulani hivi ambao katakuwa ni kakichokozi. Aliyechora tattoo ya H ambayo ipo kwenye shingo ya Kajala ni mtu tofauti, na wewe ambaye umeenda kuichora hiyo rose ukaboresha, wewe ni mwingine. Kuna kitu gani ambacho umekiona labda, kwa sababu kila mtu ana kazi yake na kila mtu huwa anaona dosari kwa mwenzake. Kitu gani ambacho umeona kwenye ile tattoo ambacho labda wewe unaweza ukajifunza ukasema bana, huyu jamaa hapa hakupita hivi, angechora hivi?
Cha kwanza nataka ukijue alichora H na mimi nilienda kuchora Rose, huyu afahamu. Hiko cha kwanza nataka ukijue. Umeelewa? Cha pili kwamba amefanya level yake, he the best kwenye level yake. Na appreciate bro. Yeah.
Wewe na Paula mna ushikaji?
Hapana.
Kwa nini imekuwa wewe? Yaani nataka kufahamu connection ambayo imetokea hapo katikati paka
Unajua mimi nimefanya kazi nyingi, pia artwork yangu ipo Instagram, social medias nyingi, sijui Facebook, Snapchat, huwa nikifanya kazi zinaenda TikTok, umeelewa kwa kitu? Kwa hiyo inawezekana ameona hiyo artwork yangu na amependa kutokana na kazi zangu na akaona na fit pale kwenye kufanya cover up, kwenye cover up, kwenye cover ile tattoo ya mamake. Yeah.
changamoto huwa mnakutana nazo labda ni nyingi sana. Tunataka tufahamu baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo nyinyi kama wachora tattoo.
Mimi kusema kwenye swala la changamoto, mimi sija kuchukuliaga kwenye kazi yangu kama kuna changamoto.
Bana, mnachora watu sehemu ambazo kuna warembo, unakuta tattoo imekaa sehemu ambayo yani changamoto.
Unajua kwa wewe, kwako wewe unaweza kuona kama ni changamoto kwa sababu hauko kwenye hiyo industry. Tuchukulie mfano mzuri, doctor anazalisha. Umeelewa? Kwa hiyo kwa wewe sababu haujui kinachoendelea kule, unasema ai, doctor ana changamoto. Lakini sio changamoto, ni kitu ambacho ni part of kazi yake. Umeelewa kwa kitu?
Kuna mtu ambaye labda alishawahi kumleta mrembo wake umchore sehemu labda kwenye kifua, kwenye nini, yani hivyo.
Ya wengi tu, sio mmoja, wengi tu. Yani nina kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, sijui hizo sehemu ambazo unazozisema wewe. Mimi nipo kazini bro. Wengi nimefanya kazi na watu wengi sana hizo kazi. Yeah.
Kipindi ambacho unamchora unairekebisha tattoo ya Kajala, na nafikiri stories zilikuwa zinaendelea pale. Kitu gani ambacho labda walikuwa wanazungumza, kwa sababu kuna maneno fulani tumeyasikia kwenye ka clip.
Unajua by the time ile clip inarekodiwa, hamna mtu alikuwa anajua kama ile clip inarekodiwa. Umeelewa? Alafu hata lile neno alilosema Paula kwamba tunaondoa uchafu. Yaani kwa upande wangu mimi nilikuwa najua is just like a story tu, yani ile mtu kafeel, yani ile because ana furaha fulani, yani ana kitu fulani ndio maana akaamua kuongea vile, kumbe yuko live, yani yuko direct live na maisha. Umeelewa vitu? Unajua as I told you before kwamba Paula nahisi ni mtu ambaye ile H ilikuwa inamkera kuliko watu wengine wote. Sijui kwa mimi mtazamo wangu na perception yangu mimi. Kwa hiyo na ndio maana hata kile kitu kilifanyika vile na Paula akasema vile. Umeelewa kwa kitu? Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho kama hivyo, yani ni mtu kafurahi, yani ile yani unajua ile furaha ya mwisho ile, si nikuelezeje, umeshanielewa naamini.
By the way, nataka nifahamu labda baadhi ya mastaa wakubwa ambao wewe unatamani sasa kufanya nao, ingawa umefanya na watu wengi, watu ambao unatamani sasa hizi kufanya nao kazi.
I say kwa international Tanzania.
Tanzania kwanza, international labda watu wajue wengine.
Yani mimi natamani kufanya na star yote ambaye ataipenda kazi yangu na ame appreciate kazi yangu, namkaribisha star yoyote yule. Natamani yani hivyo, yani hivyo, yani hivyo, umenielewa?
Wakati tunamaliza, nataka kufahamu ni kwa nini umeamua kuifanya ikawa ni kazi ya mobile, yani hujaamua kufungua official ofisi.
Ofisi nayo. Ofisi nayo. Ofisi ya kwanza ni vifaa vyangu, umeelewa iko kitu? Kwa hiyo hiyo mobile nina main campus ambayo si za kijiweni. Pia mobile ili kuwafikia baadhi ya watu ambao wanahitaji huduma zetu na wanakosa hata ule muda wa kutoka makwao na kuweza kuja. Kwa mfano kuna watu wapo mikoani, umeelewa? Unajua watu wako mikoani, watu 10 wote wanahitaji tattoo. Kuna sehemu nyingine hazina tattoo artist kabisa. Unaelewa kwa kitu? Kwa kama wamejiorganize, hawawezi wakapanda basi wale watu wote 10 kuja Dar es Salaam eti wanakuja kuchora tattoo kwangu, wakati mimi wanaweza kani accommodate Nikatoka hapa Dar es Salaam nikawafuata. Hiyo point ya kwanza. Umenielewa kwa kitu? Yaani nimefanya hivyo ili kuwafikia huduma yangu baadhi ya watu ambao hawawezi kunifikia mimi. Si unanielewa vizuri? Ya, na ndio maana kama unakumbuka nilikwambia kwamba nishatembea baadhi ya nchi kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Umeelewa kwa kitu? Mikoa almost Tanzania mimi nimemaliza mikoa hii almost yote nimemaliza. Hii Tanzania. Yeah.
Kuna baadhi ya watu pia wanaona labda ni uhuni na nyinyi mnachukulia kama ni ajira. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Unajua zamani around 90s, yani ile mzunguko wa miaka 90 kushuka chini, unajua tattoo ilikuwa inachukuliwa kama uhuni kwa sababu hata vitu vyenyewe walivyokuwa wanavichora vilikuwa havieleweki. Mtu anachora nanga, bahari ya mtu kwa hamna hata bwawa tu hamna. Kachora nanga afu hiyo nanga yenyewe haijulikani mbele wapi nyuma wapi, umeelewa hiyo kitu? Mtu kachora, yani kachora tattoo zile ambazo hazieleweki eleweki, hazina meaning, yani ndio maana ile una kwanza wengi walikuwa wanachora tattoo ambao watu wamelost, wamepotea. Yani si unanielewa? Yani umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa wale ndio walikuwa na express kuonekana kama tattoo ni uhuni kutokana na wale watu. Ila isingekuwepo hivyo, tattoo ilikuwepo, yani ni kitu ambacho chenyewe kwanza kina present tradition, kina present feeling, kina present passion ya mtu. Si unanielewa vizuri? Unanisoma? Let's say kwamba mimi nimechora tattoo, rest in peace my dad, na feel yani memo dad yangu mimi alipotea mwaka fulani, yani katuacha duniani. Unanielewa iko kitu? Tunakuja kwenye feeling, passion, yani unaelewa kile kitu, yani umenielewa vizuri naamini. Kwa hiyo tunautoa uhuni, tulete tattoo kama ni kitu ambacho kinamfanya mtu, yani kwanza sasa hivi kama fashion, tattoo imeingia kwenye fashion, umeelewa? Pia tattoo inatengeneza history, umeelewa kitu? Kwa hiyo sasa sio uhuni tena. Pia tattoo inaleta ajira kwa watu. Mfano mzuri mimi nimejiajiri, nasomesha, nalipa kodi, maybe na maendeleo mengine nafanya kwa kupitia hii game ya tattoo. Umeelewa kwa kitu? Yeah.
Nakubali, nashukuru sana kwa time yako, lakini pia unaweza kuambia mashabiki zako sasa, watu ambao wanafuatilia, watu pia wanaotamani kuchora tattoo, unapatikana vipi, pia wanakupata vipi?
Yeah. Naitwa The Lion Ink Tattoo. Mimi ndo CEO, mimi ndo founder, mimi ndo kila kitu. Umeelewa? Mimi pia mfanya kazi.
Labda kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Instagram unaweza ukanicheki The Lion Ink Tattoo, ambao utaweka THE underscore dash dash ile ya chini, unaandika lion, yani ile simba unaipeleka kwa Kiingereza sasa, unaandika lion underscore dash, unaweka ink I N K underscore dash tattoo ambao ni TATT00. Kuna kabendera cha Tanzania, basi ujue ndo mimi.
Basi unaweza ukamcheki hivyo ili kuweza kuchora tattoo, kuboresha na vitu kama hivyo. Hauna namba za simu tuzitaje?
Namba za simu zipo. Full kusahau point muhimu sana. Namba zangu za simu ni 0658 3085. Take note 0658 30 0085. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Kwa watu wa Dar es Salaam wanaweza kanipata Sinza Kijiweni, opposite na Deluxe Hotel, na mikoani pia tunaweza tukafika. Kwa wakinicheki tu nitawapa utaratibu mzima wa kuwafuata, hata kama mtu yupo nje ya Tanzania tunaweza tukamfikia.